Baada ya mchezo wa Yanga dhidi ya Express kumalizika hapa na Express kuibuka na ushindi wa mabao 3-1, tuko na shabiki hapa wa Express. Mambo?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa James Jonas.
Wewe ni shabiki kweli wa Express au ni vipi?
Of course mimi ni shabiki wa Express na hii bendera tumekabidhiwa ofisini kwetu tuje kuhakikisha timu yetu.
Kiujumla mchezo umeuonaje?
Mchezo mwanzoni dakika 17 za mwanzo ulikuwa mgumu kidogo, lakini baada ya kupata goli la kwanza tulipata morali na timu yetu iligundua kwamba tunakihitaji kikombe, ndio naona tumetoka na ushindi wa 3-1.
Lakini timu ya Yanga umeionaje?
Timu ya Yanga kwa kweli mimi naweza nikasema ni dhaifu, kwa sababu hata mara ya kwanza tulivyocheza nao tuligundua mapungufu yao, na ndio maana timu yetu ikaingia tena katika mazoezi na leo naona tumeweza kuwashinda. Sisi tunaiogopa timu ya Azam ambayo nadhani tutaenda kukutana nayo.
Yanga imefanya maingizo mapya mengi. Kama umeshawahi kuifuatilia timu ya Yanga, unaonaje usajili wao ambao wamefanya?
Usajili wao ni wa kawaida tu, ni wa kawaida sana, kwa sababu sisi hapo timu yetu unavyoiona hatujafanya usajili na kikosi hiki kilichocheza ni kikosi namba 2 cha watoto, lakini kuna mtoto kama yule namba 7 na yule Rasta namba 17, wale wote wanachezea timu ya taifa ya Uganda. Kwa hiyo timu yetu sisi tunaiamini always.
Unawaambiaje sasa mashabiki wa Yanga ambao walikuwa wanasema kwamba timu yao inaweza ikachukua ubingwa wa CECAFA?
Hapana, hawawezi, labda kama wangeshiriki Simba.
Kwa Simba ni bora zaidi kuliko Yanga.
Ya, hata sisi wenyewe kama Simba wangekuwa wameshiriki tulikuwa tunawaogopa sana Simba. Lakini sio Yanga.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Express?
Mashabiki wa Express nawaambia kwamba kikombe tunakileta Uganda, tutakuja nacho kama hivi, unaona tutakipakia kwenye, wataondoka na ndege nadhani kama tukichukua.
Mimi nikushukuru.
Asante, karibu.
Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia TanTrade kwa kushirikiana na Chama cha Wasindikaji Alizeti TASUPA imeandaa mikutano ya biashara B2B itakayowakutanisha wazalishaji, wanunuzi pamoja na wadau mbalimbali wa zao la alizeti. Mikutano hiyo itaenda sambamba na maonyesho ya zao la alizeti yatakayofanyika katika viwanja vya Kanisa Katoliki mkoani Singida kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 15 mwezi wa 8 2021. Katika jukwaa hili kutakuwa na mafunzo ya namna ya kutumia teknolojia katika uzalishaji ili kuongeza ujuzi katika kilimo na usindikaji wa mafuta. Lengo la jukwaa hili ni kuongeza tija katika mnyororo wa thamani wa zao la alizeti na hatimaye kuchangia katika ukuaji wa uchumi. Thibitisha ushiriki wako kwa kupiga simu nambari 0758 001 021. Jukwaa hili limedhaminiwa na mradi wa Trade Related Facility kwa hisani ya Jumuiya ya Ulaya EU unaotolewa kwa nchi za SADC. Wote mnakaribishwa.